Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya donut za hamira laini sana na pia ni rahisi sana kutengeneza. Ili kutengeneza hii recipe, kwenye bakuli weka unga vikombe 2, unga wa ngano, kijiko kimoja na nusu kidogo hamira, robo kijiko kidogo baking powder, vijiko 2 vikubwa sukari, vijiko 2 vikubwa maziwa ya unga. Kama hauna maziwa ya unga waweza ukawacha. Utachanganya vizuri, alafu utaweka yai moja na maji nusu kikombe, na maji yangu ni baridi kama mnavyoona. Kama hutotumia maziwa ya unga utatumia maziwa ya baridi nusu kikombe. Utaanza kukanda unga wako, na nimekumbuka kuwa nilikuwa nimesahau kuweka vanilla. Ninaweka vanilla sahihi nusu kijiko kidogo, na nitakanda unga wangu, nitakoroga mpaka ushikane. Na sasa kama mnavyoona imeshashikana. Baada ya unga kushikana, nitaikanda dakika 2 mwanzo. Baada ya kukanda dakika 2, utaweka siagi kijiko kimoja na nusu kikubwa. Kisha utakanda unga wako mpaka ulainike, na itachukua kama dakika 15 kama unakanda kwa mkono, na kama utatumia mixer pia ni sawa, waweza ukatumia. Itachukua kama dakika 7. Unga wako ukishakuwa laini utakuwa kama hivi, kama unavyoona, unavutika ukivuta kama unavyoona kwenye video. Itakuwa elastic kama hivi, haikatiki katiki. Baada ya hapo utachukua mafuta kidogo kwenye mkono wako na utapaka kwenye unga wako kama hivi. Kisha nitatengeneza donut zangu zikuwe 35 grams kila donut. Kila donut ikuwe gram 35. Kisha baada ya hapo nitatengeneza balls ama nitazifanya zikuwe madonge kama hivi unavyoona. Kisha utafunika na utawacha dakika 20. Baada ya dakika 20 utaanza na ile ya kwanza. Utachukua unga utapaka kwenye donge lako kama hivi unavyoona. Kisha utachukua kifaa chochote ambacho uko nayo, utaweka juu ya unga wako, alafu utapress kama hivi unavyoona. Kwa hii recipe hatutumii donut cutter ama kifaa cha kukatia donut. Naonyesha njia rahisi ya kutengeneza bila kutumia kifaa ya kukatia donut kama hauna. Utaweka unga kama hivi unavyoona, kisha utapress na utapata round nzuri kama hivi unavyoona kwenye video. Utaendelea hivyo hivyo mpaka umalize, kisha utaanza tena na ile ya kwanza. Utachukua, utakata na nozzle katikati kama unavyoona ili upate shape ya donut. Ama waweza pia ukatumia kifuniko ya chupa ama kitu yoyote ya round ambayo uko nayo ndogo, unaweza kukatia katikati. Kisha sasa baada ya kumaliza kukatakata, na kama mnavyoona ninaweka kwenye pale ambapo nimewekea unga ili isigande. Kisha nitafunika na nitawacha dakika 30 hadi saa moja ama mpaka ifure ikuwe mara mbili yake kama hivi.
Kama mnavyoona sasa donut zangu zimeshafura vizuri. Nimeweka mafuta yangu kwenye moto na yameshapata moto, lakini mafuta yako yasiwe ya moto sana, na moto yako iwe ya medium low, ili donut zako zisichomeke bila kuiva. Sasa nimepika upande moja kama dakika 2 kwa sababu moto wangu si mkubwa kama nilivyowaambia, na pia mafuta sio ya moto sana. Nimepata rangi nikageuza, nikapika upande wa pili tena mpaka ipate rangi pia, na ziko tayari sasa. Nitatoa kwenye mafuta, na kama unavyoona pia imepata alama ya white kwenye sides. Na tumeshamaliza recipe yetu. Ukimaliza unaweza ukaweka chocolate, unaweza ukaweka kwenye sukari, vyovyote unavyopenda mwenyewe. Na kama unavyoona ni laini sana, na ukifuata recipe kama nilivyoonyesha utapata donuts laini sana kama hivi unavyoona kwenye video. I hope mmependa recipe na mtajaribu. Kama umependa usisahau kulike, kucomment na kushare na wenzako ili nao waweze kufaidika. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.